Haitakiwi kushikamana na dhehebu moja kwa maana ya moja tu. Kinachotakiwa ni kushikamana na haki, ndicho shekhe alichotufahamisha. Sasa ukiwa utaendelea kushikilia mwalimu wako mmoja tu, shekhe wako mmoja tu, kikundi chako hicho tu, alituambia shekhe kwamba utapotea na inawezekana kawa mshirikina pia, ukachukua hata kama ni batili ukashikamana nayo na ukaacha hata kama ni haki, kwa sababu haikutoka kwenye kikundi chako. Muislam hatakiwi kuwa hivyo. Muislam anatakiwa ashikamane na haki. Akasema alhaqu yu'tabaru haqu, haki inazingatiwa kuwa ni haki tu. Walhaqu ahaqu an yuttabaa, na haki lazima ifatwe hata ikitoka kwa nani. Sawa. Kwa hiyo leo anasema wabinau ala ma taqaddama bijawazi almuslim, na kujengea katika yale mambo yaliyopita katika topic za nyuma, bijawazi lilmuslim, kwamba tuliposema inajuzu kwa muislamu an yantasiba ila madhhabin muayyan, kushika madhhabi maalum, fayudarisuhu, akalisoma dhehebu hilo, wayatafakahu, na akalielewa bihi, kwenye dhehebu hilo. Na hii ndiyo sharti ya kufuata dhehebu. Hii ndiyo sharti ya kufuata dhehebu, lazima ulisome ulielewe vizuri, ndiyo useme kwamba sasa mimi tashikamana na hili tu. Na hivyo kushikamana nalo utashikamana nalo, lakini pale ambapo itakuwa dhehebu hilo limeenda sawa. Ikiwa halikwenda sawa kwenye hukumu yote ile, basi sheria inakutaka wewe utafute kilichokuwa sawa. Sisi leo tunafuata fata tu, likija dhehebu haya na wewe umo, wafuata tu, lakini hujui hasa nini maana yake. Kwa hiyo atafuata hivyo biitibarihi, kwa kule kuzingatia kwake, madhinnatu sawabu, kwamba hapo panadhaniwa kwamba itakuwa imesibu sawa. Ikiwa hapa dhaniwi kusibu, maana yake atatakiwa aache. Wayastafti bimujibihi, na hapo sasa atakuwa fatwa zake anazitafuta kwa mujibu wa dhehebu hilo ambalo yeye amelikubali. Kama yajuzu lilami, kama inavyojuzu kwa yule aliyekuwa hajui, alla yantasiba ila madhhabin muayyan, asije akajinasibisha kwa madhhabi maalum. Huyu yeye anajua, kwa kuwa yeye anajua, anaweza akalisoma dhehebu akaliangalia vizuri, kisha akaona kwamba hili dhehebu limesibu, atashikamana nalo, atasema kwamba mimi dhehebu langu kitu fulani. Lakini pia huko kushikamana nalo si kwamba atashikamana nalo hata kama dhehebu hilo litapotea, kwa sababu hakuna kikundi chochote ambacho kitanyooka kwenye kila jambo, hakuna. Kuna baadhi ya mambo kikundi chochote kitakwenda si sawa, kama ambavyo mwanadamu kuna baadhi ya mambo atakwenda si sawa, basi hata kiwa watatu, hata wakiwa wanne watakwenda sio sawa. Kwa hiyo atashikamana navyo ikiwa itakuwa ni sawa. Kama si sawa, ataacha aende akatafute palipokuwa sawa. Jamani, dini ni kubwa, dini ni kubwa, ina mambo mengi. Kwa hiyo usifikirie kwamba dhehebu lako moja litatosha kukufahamisha dini yote. Usifikirie hivyo. Dini ni kubwa. Dini ni kuanzia asubuhi ukiamka mpaka unarudi kulala tena ni dini. Kuna matukio tofauti kama tunavyoona yatakutokezea, ni dini.
Katika nyanja tofauti tofauti tofauti, upande wa familia na upande mambo ya tofauti tofauti. Hiyo ndio dini. Kwa hiyo hakuna mtu ataweza kusibu kila kitu kwenye mambo haya, lazima atakosea. Yoyote atakayekuwa lazima atakosea, ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo utaenda kushikamana na pale ambapo imepatia na pale ambapo haikupatia, wewe utaacha, lakini bado utakuwa unasema kwamba dhehebu langu mimi ni dhehebu fulani, pamoja na kwamba hapo utakuwa umeacha. Sasa kwa huyo aliyekuwa yeye hajui, kama la yajuzu liami, kama inavyokuwa haifai kwa yule mtu asiyejua chochote, alla yantasiba ila madhhabin muayyan, kuto kujifungamanisha na madhehebu maalum. Wa innama yataallam ma yalzamuhu min ahkami shar'i, wa innama, hakika si vingine, yataallam, yeye atajifundisha ma yale ambayo yalzamuhu, yanamlazimu yeye, min ahkami shar'i, katika hukumu za kisheria, bisuali ahlal ilmi, kwa kuwauliza watu wenye elimu, anha, kuhusiana na jambo hilo, ibtidaan, pale ambapo limepatikana hilo jambo lenyewe au limeanza jambo lenyewe, atakwenda atawauliza watu wenye elimu pasi na kujihusisha na mwana wa chuoni maalum au dhehebu maalum, au inda nudhuli alhadithati bihi, au pale linapokuwa linatokea jambo hilo, basi yeye atatafuta mwana wa chuoni yoyote aende akamuulize. Ataenda atamuuliza, atapata jibu. Madhali tu amezingatia vigezo tulivyovipita nyuma kwa huyo mwana wa chuoni anayekwenda kumuuliza. Vigezo tulivyovipita nyuma huku, tumepita vigezo vingi sana. Jinsi unavyokwenda kwenda kumuuliza mtu, kuna vigezo vyake, uende uvijue, alafu ndo uende ukamuulize akupe fatwa. Sawa. Lakini pia na kuzingatia jambo lenyewe ambalo unakwenda kumuuliza pia, hayo yote mambo yanazingatiwa katika kutafuta fatwa. Walhadha alami, na kwa huyu asiyejua, ghairi almuntasib, aliyekuwa hajajifungamanisha ila madhhabin muayyani, kwenye madhhabu maalum, an yastafti, akenda akatafuta fatwa, duna taqyidi, pasi na kujifunga, bi ayi madhhabi, kwa madhehebu yoyote yale, yeye atatafuta mwana wa chuoni aliyekuwa anamuamini, atakwenda atamuuliza. Fa idha stafta, atakapouliza bimadhhabin muayyan, kwa madhehebu maalum, fa inna istiftauhu, basi kule kutolewa fatwa yake akajibiwa, hadha hii yumkin tawjihihi, inawezekana ikamuelekeza huko, watushihi, na ikamuweka sawa, ikawa imesibu. Biitibari anna hadha alami, kwa kuzingatia kwamba huyu asiyejua, i'takada anna hadha almadhhab, ameitakidi kwamba madhhabi haya aula ni bora min ghairihi bilittibai, kuliko madhhabi mengine kwa kufuata. Anaenda anauliza, anajibiwa, basi anaondoka na fatwa yake, anakwenda anatumia fatwa yake kwa kuwa ameshauliza kwenye madhhabi ambayo yeye anayamini. Sawa. Naam. Wa kama yajuzu lighairi almuntasib almadhhabi, na kama inavyojuzu kwa yule aliyekuwa hakujifungamanisha na madhhab, an yastafti duna taqyidi madhhabi, akenda akauliza pasi na kutilia taqyidi madhhabi maalum, kwamba akajifunga kwenye madhhabi hayo, fa innal muntasibu huwa al-akhar lahu, basi kujifungamanisha kwake kutakuwa ni kwenye jambo jingine ambalo yeye atajifunga nalo. Nafahamiana kwamba pengine jambo hili umekwenda umemuuliza huyu, jambo hili hukumuuliza yule, ukenda ukamuuliza mwingine. Tunafahamiana? Kwa hiyo yule aliyekupa fatwa na ukaona kwamba fatwa hii imekutuliza moyo wako iko sawa, basi huyo utakuwa ndio umejifunga naye, akupa fatwa nzuri, utakuwa umemfuata yeye. Tunafahamiana? Fa innal muntasibi huwa al-akhar lahu an yastafti duna taqyidi bimadhhabi, yeye atakwenda kumuuliza yule Mwana wa chuoni yoyote atamuuliza pasi duna taqyid, pasi na kujifunga bimadhhabin, na madhehebu maalum. Wa tawjihi dhalika, na mwelekeo wa hilo, annahu, hakika yake, yuridu maarifata hukmi shar'i, anajua anatafuta yeye kujua yuridu anataka maarifati kujua hukumu shar'i, hukumu za kisheria, kama yadulluhu alaihi hadha almufti, kama alivyokuwa amemuonyesha huyo mufti ambaye amemjibu hayo maswali yake, alladhi ambayo huwa a'lam minhu, yeye anajua zaidi kuliko yeye. Walidhalika jaa yastaftihi, na kwa sababu hiyo amekuja kuja kumuuliza maswali. Kwa hiyo yeye atachukua hapo fatwa yake, atakwenda kufanyia kazi pasi na kuzingatia kwamba huyu labda mimi si dhehebu langu, huyu labda si shehe wangu, huyu labda kadha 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 kadha. Hivyo vitu havizingatiwi. Sawa. Wal khulasa, na kwa ufupi, fa innahu, hakika yake, fi jamii al-ahwali, katika hali zote, yasau al-ami, inamfalia yule aliyekuwa hajui, alladhi ambaye lam yasil ila rutbati al-ijtihadi, hajafikia kwenye daraja ya ijtihadi, yeye inamfalia an yastafti duna taqyidi bimadhhabin muayyani, ende akaulize pasi na kujifunga na dhehebu maalum. Nafahamiana? Kwa sababu hajafikia level ya nini? Ya ijtihadi. Sasa mtu aliyekuwa yeye kafikia level ya ijtihadi, yeye anajua kwamba fulani ni bora kuliko fulani, kwa sababu yeye alishafikia level ya ijtihadi, isipokuwa tu kuna labda kuna jambo limemkwaza, inahitaji kujua zaidi kwa wenziwe. Na tulipita huko nyuma kwamba hilo jambo linafanya nini? Linafaa. Alituambia kwamba je, ikiwa mtu amefikia level ya ijtihadi anaruhusiwa kwenda kuchukua ijtihadi ya mwingine akaifanyia kazi? Jibu akatuambia ndiyo, anaweza kuchukua ijtihadi ya mwingine na akaifanyia kazi pale atakapoona kwamba yeye hajakaliwa sawa. Hivi ndivyo walivyokuwa hata hao kina Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, hata hao kina Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, wao ni mujtahidun. Lakini mtu akiona kwamba bado sijakaliwa sawa, anakwenda kwa mwenziwe akamuuliza. Tunasimuliwa kwamba wakati mwingine hao kina Ibn Taymiyyah mtu anakosa mtu wa kumuuliza, kashakwama, amekosa wa kumuuliza, hajui amuulize nani. Basi anasema kwamba anachofanya anakwenda porini. Akifika porini anakusanya mchanga, ndiyo mto wa kulalia, analala. Anaambia Rabbi, nimekuja kusoma. Akitoka pale anajua. Tunaelewana? Hao watu walitulia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akawapokea. Amesema mwenyewe, wattaqullaha wa yuallimukumullah, cheni Allah, Allah atakusomesheni mtajua. Wewe umefika mahala umegonga, sijui, unakwenda kwake yeye direct, unaambia Rabbi, sijui, alimni ma la a'lam, dhakirni ma nasitu wa alimni ma jahiltu. Allah atakuambia. Na wakati mwingine unaweza ukajua kwa ilham, kaja tu hii maana yake kitu fulani, utatoa hiyo maana, na ipo siku unaweza ukaja ukamsikia shekhe mwingine anazungumza na akatoa maana hiyo uliyoitoa wewe kwa ushahidi. Tunaelewana? Kwa hiyo mtu amefikia daraja ya kujitahidi, elimu anayo, facilities anazo, na daraja ya kujitahidi ni kuwa una nyenzo za kielimu. Nyenzo za kielimu ndo kama hizi, al-usul wal-ulumi, zipo zimetulia, usuli zimetulia, ulumi zimetulia, lugha zimetulia. Hapo wewe unaambiwa unazo nyenzo za kufanya ijtihadi. Kwa hiyo yeye huyu atachagua na atajua.
Nende nikamuulize nani hili suala hili, fulani ndo anaweza kunijibu, anajua kwa sababu anawajua mashehe wametakharaji katika hali gani. Fulani ametakharaji kitu fulani, fulani amespecialize sheria, fulani amespecialize lugha, fulani amespecialize da'wa, fulani amespecialize historia. Kila mmoja amespecialize katika hali zake. Tunaelewana? Hawa mashehe mnaowaona ni kwamba ndio hivyo tena, masomo ya barazani, fahamiana, kila kitu enda muuliza huyo huyo. Kila kitu kina mtu wake wa kumuuliza. Kuna watu wamespecialize kwenye mirathi. Hata ukimwamsha saa 8 ukimwambia tukafa mtu kaacha kadha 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 kadha, hapo hapo akwambia fulani apata kitu fulani, fulani apata kitu fulani, huyo. Wengine wamespecialize kwenye sheria, anajua vizuri sheria. Kenda kwenye ndoa ukimpeleka, ukimtoa kwenye ndoa ukimpeleka sijui kwenye nini, anakupeleka. Wengine wamespecialize kwenye lugha, ukitamka tu ndo akwambia kakosea hapa. Akusubiri yeye pajari uweke rafu akukosoe. Sawa? Wengine wamespecialize kwenye historia, atakutolea historia, majina atakutajia ya watu, ya sehemu, kwa sababu kama specialize huko. Sasa wengine hakuna walipo specialize, wao wamo tu. Wao wamo tu. Ukimpeleka kwenye mirathi yuko kidogo, ukimpeleka kwenye ndoa yuko kidogo, ukimpeleka kwenye lugha yuko kidogo. Sasa huyu bora usimuulize, katafute mtu alo specialize hasa kwenye jambo lenyewe, muulize. Sasa kwa kuwa ni mujtahidi utajua fulani, lakini mtu alokuwa si mujtahidi hawezi kujua. Kwa hiyo yeye atatafuta yule kina Omari au sio, wakina Sele anaoona kila wakati wako msikitini, ajua huyu, utamuuliza. Wala usijifunge na dhehebu maalum, utapata shida. Pia ukizingatia madhehebu yenyewe ya sasa hivi, madhehebu ya kujikumbizia kumbizia ni mambo ya ajabu ajabu. Naam. Wal khulasa fa innahu fi jami'i al-ahwal, na kwa ufupi katika hali zote, yas'u al-ami, inamfalia yule aliyekuwa hajui, alladhi ambaye lam yasil ila rutbati al-ijtihadi, hajafikia katika levo au daraja ya kujitahidi, an yastafti duna taqyidi bimadhhabin muayyani, akaulize kutafuta fatwa pasi na kutilia kikwazo maalum ya kujifunga na madhehebu maalum. Wa innama yasalu an hukmi shar'i, yeye atakwenda kuulizia tu kuhusiana na ile hukumu ya sheria. Sawaan kana hadha al-ami, sawa tu kama huyu asiyejua, muntasiba ila madhhabi muayyan, amejifunga kwenye madhhabi maalum, au ghairi muntasib, au hajajifunga. Wa sawaan na ni sawa tu kwake yeye, tafakkahu ala madhhabi muayyan, amefahamu kwenye madhehebu moja, am lam yatafakahu, au hajafahamu. Fayaqulu lilmufti, atamwambia mufti, ma hukumu shar'i fi kadha wa kadha, hukumu ya kisheria ni ipi katika jambo fulani. Wa hadhihi sighatun sahihatun salima, na hii ndiyo formula iliyokuwa sawasawa na ndiyo iliyokuwa imesalimika kumuuliza mtu. Ama suali bimadhhabi muayyan, ama kuuliza kwa madhehebu maalum, faghayatuhu, mpaka wake, annahu sai'u, yeye inamfalia, wajaizi, na inamjuzia kwake yeye, ala taujihi alladhi bayannahu, aelekeze kwenye ule utaratibu ambao sisi tumeuelekeza. Kule nyuma tulipita kwamba ikiwa kajifunga na dhehebu maalum, atakwenda kumuuliza bwana we, kwa mujibu wa dhehebu fulani, je, hukumu ya kisheria kwenye jambo kadha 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 ni ipi? Unaelewana? Ikiwa hajajifunga na dhehebu maalum, na ndio msimamo ambao Sheikh ameutetea sana, yeye atauliza tu, e bwana we, hukumu ya kisheria katika jambo fulani ni ipi? Na hii ndio sawa sawa hukumu ya kisheria, kwa sababu ukizungumzia hukumu ya kisheria inamhusu mwenye dhehebu lolote lile. Hata akija akisema mimi si dhehebu langu hilo, si hukumu ya kisheria, inakuhusu tu.
Lazima na wewe ifuate tu. Tunaelewana? Sasa ukiwa utakuwa na tabia ile kwamba lakini si dhehebu letu, lakini si kikundi chetu, lakini si mwalimu wetu, lakini kadha kadha kadha, wewe sasa unafata matamanio. Unachokifuata ni matamanio. Lakini tunaambiwa tusimsikilize mtu yeyote. Sasa unafata matamanio, hufuati haki, hufuati sheria, unamfuata mtu. Na kwenye Uislamu hakuna kumfuata mtu. Kama tulivyoona Sheikh anatuambia sisi msimamo wetu ni pale hadithi inaposihi. Amesema nyuma hapo wiki iliyopita, msimamo wetu ni pale hadithi inaposihi, hata kama tumesema kinyume na hadithi hiyo, kauli yetu twaitupa. Tena Sheikh amesema itupe pembeni ya ukuta, usije ukaitupa katikati. Ukitupa katikati itakurudia. Itupe pembeni, iende huko mbali, kauli yake. Sasa uking'ang'ana tu shehe wangu, shehe wangu, siku ya kiyama atakukataa. Utakwenda kusema aliniambia fulani mie, atakukataa. Kwani wewe ulikuwa una akili? Kwa hiyo unafatafata tu. Mbona kwenye mambo ya maisha yako hukumfuata mtu? Uliangalia kilichokuwa na maslahi zaidi. Hata hatujuani hapa kimya kimya, hakuna mtu anamjua mwenziwe ana mpango gani akitoka hapa. Nani anamjua mwenzake ana mpango gani akitoka hapa? Hakuna. Kimya kimya. Anakwenda kulinda kwa gongo Forodhani ataenda, au sio? Anakwenda kulinda Kwerekwe sokoni ataenda, anakwenda kukamua juisi ya mua ataenda, lakini kimya kimya. Na mtu hafati mtu, anaangalia wapi nitafanikiwa katika mambo yangu. Kwa nini kwenye dini sasa wewe ukashikilie lazima mimi nimfuate fulani hata kama kakosea? Na mtu anafika anakuambia sasa, kama nitapotea mimi basi bora mpotee na fulani. Hakuna kupotea na fulani, unamuacha akipotea ukatafuta aliyekuwa yuko sawa. Tunaelewana? Na matlabu mutalibatu almustafti bidalili, ndio onsharuka haya. Wa hal lilmustafti, je, kwa yule muulizaji, an yutalibu muftihi, anatakiwa amuombe yule muulizaji wake anayemuuliza, bidalili ma yuftihi bihi, amuombe dalili kwa kile anachomuuliza. Shamuuliza shekhe, hukumu ya kisheria jambo fulani kadha kadha, vipi? Amekujibu. Je, una haki kumuuliza dalili au sio? Maana ndio mambo yetu hayo. Karne ya nini, ya technology ya digital, sijui ndio nini, sijui mimi vingine sijui hata kutamka. Kimgusa mtu anataka nini? Dalili. Je, yafaa? Inalazimika hivyo? Qala ba'dhuhum, wamesema baadhi yao wanawavyuoni, laisa lahu dhalika, haitakiwi kwa hilo. Wa innama huwa lahu, analotakiwa kwake yeye, an yasalahu, amuulize, ani dalili fi majlisin akhar, amuulize dalili kwenye kikao chengine, si pale alipokwenda kuuliza pale. Labda akakutana naye sehemu nyingine huko, anaweza akamuuliza, shekhe, ile swali nilokuuliza pale, hebu unaweza kuona ukanipatia dalili yake? Sawa? Maana wengine wakidaiwa dalili huona nuna, au sio? Wala nara, asema na wala hatuoni wajhan, njia, litaaliki suali ala majlisin akhar, kuja kumuuliza ilo swali kwenye kikao chengine. Kama ni kuuliza ni pale pale. Walladhi nurajihuhu, tunachokitilia nguvu sisi, anna lilami, kwamba hakika ya yule aliyekuwa hajui, an yatlub, atake, min muftihi, kwa yule anayemuuliza, dalila, atake dalili. Lianna ma yuftihi, kwa sababu kile anachomjibu bihi, kwenye jambo hilo, dinu. Sawa, hiyo ni dini ya dinu Allahu Taala, ni dini ya Allah. Wa ya'mal bihi, ataka kumfuata Allah na afanyie kazi.
Famin haqqihi, katika haki yake, an yastawthiq min dhalik. Famin haqqihi, katika haki yake, an yastawthika min dhalika, ajiridhishe katika hilo. An yastawthika, tutumie lugha gani hapo? Ajiaminishe, labda tuseme hivi, kwa sababu neno thika ni mtu aliyekuwa anaaminika, madhubuti, ndio thika, muaminifu. Kwa hiyo an yastawthika, ajiaminishe, sawa eh? Ala wazni istafala eh? Ili ajiaminishe kwa kile alichoambiwa, basi atamuuliza dalili, ajiaminishe. Sasa lakini wewe ni amini, au sio? Na hujui haya, hiyo dalili ukishaambiwa utaweza kuimaki eh? Ili ukienda ukiulizwa na wewe uko ukaitoe, au utaandika nambari? Ikiwa ni aya utaandika sura nambari kadha, sura fulani, aya nambari kadha, au sio? Sasa hivi mashehe wamejitahidi, kuna misaafu ya Kiswahili, sawa. Hata hizo hadithi kama utaziandika kwenye internet, ukitaka upewe na maana ya Kiswahili utapewa pia, kwamba hadithi hii maana yake ya Kiarabu ni hii, maana ya Kiswahili ni hii, maana ya Kizungu ni hii, unayotaka utapewa. Alhamdulillah, wamejitahidi kwa kweli, Allah awalipe ujira. Sasa kama wewe simu yako ya kutazamia mwenye mpeku tu na kachara, basi sawa, au ya kutazamia Mkojani, wengine ndio simu zao kazi yao ni hiyo tu, hana faida nyingine yote, yatazamia Mkojani tu, wengine nyimbo tu. Lakini simu yako ukiitumia vizuri itakusomesha, yani itakupeleka janna, na ukiitumia vibaya itakupeleka jahannam. Kwa hiyo kuwa makini katika matumizi ya hivi vitu. Hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lazima atakwenda atatuuliza, thumma latusalunna yawma idhin anin naim, utaulizwa kuhusiana na neema, na hizi ni neema za Allah. Hakuna kitu kimekuja bure hapa. Kila unachokiona kinakuja, kinakuja kwa utaratibu maalum, kwa mnasaba wa zama, zama husika na wakati husika na watu husika. Siona vinakuja tu hivi vitu, siona vinavumbuliwa tu hivi vitu. Kwani watu wa zamani walikuwa fikiri hawana akili? Walikuwa nazo akili, lakini hawakuvumbua hivi, haikuwa zama husika. Sasa ndio zama husika. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kwamba ataendelea kutuumbia vitu tusivyovijua. Sawa? Ametuumbia vitu tofauti tofauti, nyumbu, farasi au nani, ng'ombe, mbuzi, tofauti tofauti, vyote katuumbia sisi. Lakini kisha akatuambia wayakhluqu ma la ta'lamun. Tena ametumia neno wayakhluqu. Yakhluqu ni fi'lu mudhari'i, iko wazi hiyo eh? Litajarrudihi anin nawasibi wal jawazimi wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu fi'lun sahihin akhar. Au sio? Yufidu ala thalathati ashya, akhlaq al ashya, yufidu ala akhlaq al ashya wa yufidu ala waqti al hadiri, continuous tense, wa yufidu ala waqti al mustaqbali, future tense. Vitu vitatu. Wa yakhluqu, anaumba hivi sasa. Wa yakhluqu, ni kazi yake, kula yaumin huwa fi sha'ni. Wa yakhluqu, ataendelea kuumba. Anajua kusema mwenyewe, harushi tu maneno. Ndio maana kaleta hivi vitu, kaumba. Sasa ukitumia vibaya ni neema. Thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kila ulichokiona katika mgongo wa ardhi ni neema kaleta Allah.
Utaulizwa ulitumiaje. Na wale wanaozikataa, maana kuna watu wanazikataa, na wao wataulizwa kwa nini walizikataa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Utakwenda kutoa hoja, kwa nini unakataa? Haifai, unakataa kwa nini? Umeleta wewe. Sawa? Naam. Walladhi nurajihu anna al-ami an yatluba min muftihi dalil lianna ma yuftihi bihi dinun yadinu Allah ta'ala, anamfuata Allah mtukufu, wa ya'mal bihi, na anafanyia kazi. Famin haqqihi, katika haki yake, an yastawthika, ajiaminishe, min dhalika, katika jambo hilo. Wa aqalla darajatin al-istithaqi, na daraja ya chini ya kujiaminisha, an yatluba minhu ad-dalil, amtake huyo mwalimu wake au amtake mufti wake dalili. Fa idha qalahu lahu al-mufti, atakapomwambia mufti, dalilu huwa alhadithu sharif, dalili ni hadithi tukufu, alladhi nassahu kadha wa kadha, ambaye imekuja kuzungumzia jambo kadha na kadha, au maanahu kadha wa kadha, au maana yake ni kadha na kadha. Sakanal mustafti, yule mwenye kuuliza atatulia nafsi yake. Aha, kumbe kuna hadithi. Sasa mwingine akiulizwa ananuna, au darasani mwalimu anasomesha, ukija kumswali dalili shehe iko wapi hapo, ananuna. Shehe wetu mmoja kuna kipindi alikuwa anasomesha ahkami tajwidi, lakini yeye ka specialize kwenye ahkami tajwidi tu, hataki chochote tena. Asema Qur'ani maneno ya Allah ni kweli, kwa hiyo lazima uyasome haya tu. Kwa hiyo kashikana na hilo tu. Sasa akazungumza akazungumza, siku hiyo mwanafunzi wake mmoja akawa si kwa nia mbaya, anaona sijui vipi, na sisi ndio tulikuwa miongoni mwa wanafunzi. Mwanafunzi mmoja akauliza, shekhe bwana, mimi nina swali. Haya, swali lako lasemaje? Akamwambia, hapa darasani kuna kuja walimu wengi hapa, lakini kila mwalimu anaokuja anatuambia qala Allahu qala Rasul, wanatuambia qala fulani qala kadha kadha kadha. Wewe mbona hutuambii? Wewe unakuja unatusomesha tu hapa, hii ni ahkami, hii idhari, hii nani, mbona hutuambii kasema nani? She alimuuliza mwanafunzi, kwani friza limo kwenye Qur'ani? Wewe unajibu vipi hapo? Mwanafunzi ushaulizwa na mwalimu namna hiyo? Au utageuka mwalimu wa Sheikh Habibu akiuliza swali aulizwa chai kushakunywa? Yaani mwanafunzi auliza anataka dalili, aulizwa chai kushakunywa na marehemu dagaa. Sasa hapo tena dalili ndio kushatolewa hiyo ya kukejeliwa na kutukanwa. Sasa na mwalimu naye aliuliza, kwani friza limo kwenye Qur'ani? Kwa maana anakusudia sio kila kitu takikuta kwenye nini? Kwenye Qur'an. Lakini sasa ameshindwa kule kumuelekeza mwanafunzi wake aridhike. Mwanafunzi akamwambia yeye limo friza limo kwenye Qur'ani, friza limo. Akamuuliza ya gani? Akamwambia limo. Allah anasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, si hapa baridi. Kwa hiyo ukiulizwa dalili, toa dalili, usinune wala usiwe mkali. Tupo mashehe? Hunayo basi mwambie sasa hivi sina, nitakutafutia. Kwani kuna kosa gani? Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alayhi anasema la adri nisfi al-ilmi, sijui ni nusu ya elimu, bado nusu moja tu kwenda kutafuta ukafanya nini ukajua. Sawa? Naam, mwanafunzi atajiaminisha. Watmaanna, na utatulia moyo wake, lianna almafrudhu fihi almufti, kwa sababu kinachotakiwa kwa mufti annahu arafa sihhati alhadithi, ni kule kujua usahihi wa hadithi hiyo, wa maanahu, na maana yake, fa afta bimujibihi, akamtolea fatwa kwa mujibu wa hadithi hiyo. Sio akulengee tu, akupe hadithi tena iwe ni sahihi, na kama itakuwa ni dhaifu akufahamishe kwamba hadithi hii ni dhaifu, lakini inafanya kazi kwa sababu kadha kadha kadha, kwa sababu na sisi tulivyolelewa kwamba madhal hadithi ni dhaifu usitoe. Tunaelewana? Si kwamba kila hadithi dhaifu yarudishwa. Wakati mwingine hadithi dhaifu inafanya nini? Inafanya kazi. Maulama wanasema alhadithu dhaifu indana khairun min ar-ra'i, hadithi dhaifu kwetu sisi ni bora kuliko rai ya mtu. Kwa hiyo itakapokuwa jambo hili ni jambo ambalo lahitaji kupatikana ushahidi na hadithi iliyokuwepo ni dhaifu, tutaacha rai za watu tuchukue hadithi iliyokuwa dhaifu, madhal hadithi hiyo haipingani na hadithi nyingine iliyokuwa sahihi, na kama si masala ya tauhidi na si masala yale yaliyokuwa masala makubwa makubwa. Tunaelewana? Naam. Lianna ama idha qala lahu, ama atakamwambia inna dalilu huwa rai, ama dalili bwana hapo ni rai tu, au ma'adhan ijtihadi, ni ijtihadi yangu tu. Sawa, dalili hapo ni rai. Na ukiambiwa rai, sie huwa hatujui Ukiambiwa rai wajua maneno ya mtu. Kisheria ukiambiwa dalilu huwa rai, maana yake dalili yake ni kiasi. Unaelewana? Na ukikuta kwenye vitabu vya fikihi imeandikwa qala ashabu rai, sio wamesema watu wa rai. Kisheria rai maana yake ni kiasi, na kiasi ni dalili katika sheria. Tupo? Maana hapa nilipotaja rai tayari mshaanza kuugua. Ama ikiwa ni rai tu, rai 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 rai, zile tunavyojua sisi, sio rai rai, hii itakuwa rai. Kuna rai na rai. Sawa. Dalili ni kiasi. Akimwambia dalili ni kiasi au ijtihadi, au dalili ni ijtihadi yangu mimi uliyeniuliza tu, mimi naona hivyo kwa mujibu wa sheria nilivyosoma. Kwa sababu jamani, elimu kama tunavyosema kila siku, elimu ziko nyingi. Kuna ilmu inaitwa ilmu al-istiqra'i, elimu ya kujisomea. Kwa kuwa mtu ni msomi, anasoma vitabu sana, kwa hiyo unaweza ukaenda ukamuuliza jambo akakupa jawabu kwa mujibu wa ijtihadi yake yeye, pasi na kuangalia vitabu, kwa mujibu wa vile alivyosoma. Pengine kwa mujibu wa lile swali halina dalili ndani ya sheria ya moja kwa moja, lakini kwa vile alivyosoma akaona kwamba dalili ni hii. Hayo masala yapo katika dini. Tunaelewana? Naam. Falmustafti, basi yule muulizaji, fi hadhihi alhala, katika hali hii, an yastafti ghairahu, akamuuliza mwingine, pengine atapata dalili nyingine. Idha lam yatma'innu ala jawabi almufti, itakapokuwa hakupata kutulia kwenye jawabu ya huyo aliyemuuliza. Tafahamiana? Kwa mfano, kwa sababu sisi tukizungumzia elimu tunaikuwa tuwaibana sana. Amekuja mtu akuuliza, shehe bwana, na mdudu wa kidole huyu, sawa, hebu naomba dawa. Akakwambia dawa yake, nenda katafute ule moshi ulioganda juu, changanya na ndimu na kitunguu thomi na chumvi, twanga. Maliza kutwanga, alafu funga kwenye kidole, chemsha maji, weka kitunguu thomi na chumvi kidogo, shapata, alafu tia hicho kidole. Utamwambia hebu nipe hadithi. Hii ni elimu pia, ni fatwa eh? Unaelewana sijui? Utamwambia dalili yake, sawa. Unataka dalili? Kwa Nini usitake dalili? Na ni fatwa hiyo. Au matibabu si dini? Eh? Dini. Dini ni mfumo wa maisha. Hakuna kitu kimeachwa. Tena utibu kwa mujibu wa sheria na uwe umesomea. Mtume amesema man tabbaba, atakayejitia uganga. Maisha yashakushinda na ukajitia kuganga. Au umeumwa sana mpaka umefika mahala wasomewa na wewe zile rukia umezihifadhi. Mtu anasomewa rukia mpaka anazihifadhi. Naye akawa mganga sasa. Sasa nami acha nisomee wenzangu sasa. Mtume asema hivi, walam yakun bitibbi ma'ruf, na akawa si daktari si mganga atambulikanaye. Fakatala, akija akiua, fahuwa dhamin, atalipa. Sawa. Sasa ni dini si dini? Maana si huwa twagawa elimu Ilmu dunya, ilmu al-akhirah. Unagawa nini bwana? Elimu zote ziko hivyo hivyo. Kwa hiyo atakupa fatwa kwa mujibu wa kule kujisomea somea kwake. Tunaelewana? Istiqra. Pengine alikutana na mtu mmoja akamwambia, bwana, dawa ya mdudu nini? Akamwambia dawa ya mdudu ni chumvi, waitwanga alafu kafunga. Siku nyingine akakutana na mwingine akamwambia, bwana, dawa ya mdudu nini? Akamwambia dawa ya mdudu ni ule moshi watwanga ukafunga. Mwingine akakutana na mwingine akamuuliza, bwana, dawa ya mdudu nini? Akamwambia dawa ya mdudu bwana ni kitunguu thomi. Yeye kaja kuzichanganya zote pamoja. Wataka fatwa, wataka dalili. Na katika kaida ya matibabu hasa dawa za Kiswahili, ukipewa dawa nyingi za kitu bwana, kitu fulani dawa kitu fulani, dawa kitu fulani, ukifika mahala hukupona, zile ulizopewa zote kazichanganye zote, alafu tumia. Hiyo ndio kaida ya matibabu. Haya, tuadhini basi. Tunajua ukisoma kwa mganga shida hadi tupate pate kidogo.